Good morning, good morning. Habari ya asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba uko salama. Ulikuwa na ibada njema na ya baraka hiyo jana. Na asubuhi ya leo niko hapa kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninakujulisha kwamba kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani Mua Pastorate, ambapo atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutunyunyizia baraka zake, kutuanzishia siku kama tumebarikiwa. Hivyo basi, karibu kwa hii wiki yote tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Na hii asubuhi ya leo, karibia katika runinga yako ili tukaweze kuendelea na kuinuliwa kiroho pamoja. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, nipenda kukusalimu katika jina la Yesu. Ujambo, mimi si jambo, na kukaribisha katika nafasi njema ya Mungu kuzungumza nasi siku ya leo ambayo Mungu ametuwezesha sisi kuwepo. Neno la Mungu tutalienda kulisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni hiyo ya 22 mstari wa 39 kufika 46. Biblia, neno la Mungu linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuata naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Wenyewe wakajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uondoe kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yakatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawaambia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi wa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu ndani ya maisha yetu. Mungu ambaye umetuwezesha na hata kuona siku ya leo. Mungu, si mapenzi yetu bali ni mapenzi yako. Imegharimu mkono wako Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Hivyo basi umetupa muda wa kuzungumza neno lako. Ninaomba kwako na ili Bwana, sababu mimi si kitu, Bwana nifinyange jinsi ulivyopenda, na ili neno lako likangusa nafsi Mungu wetu wa mbinguni inalosikiliza, na ili neno lako likatupe nguvu na hata kuendelea na mbele. Zungumza nasi Baba wetu wa mbinguni, na utusamee makosa yetu, na ili Bwana ukanene nasi kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu ambalo tumesikia siku ya leo na ambalo tumesoma leo, ningependa tuzungumze juu ya nguvu zilizoko katika maombi. Kunazo nguvu na kunako kutiwa nguvu katika maombi. Yesu Kristo ndiye mfano bora katika somo letu siku ya leo. Alikuwa katika hali ya kuomba, alikuwa katika hali ya kunyenyekea, maana aliona jambo mbeleni na aliona ya kwamba shetani analo jambo katika maisha yake. Hivyo basi akazidi na kuomba, akakuwa katika hali ile ya kuomba. Ndivyo siku ya leo mtazamaji wetu wa Undugu TV, ningependa tuzungumzie nguvu zilizoko katika maombi. Sababu kama mpendo mtazamaji wangu, utakaa katika maombi, utakaa katika kumcha Bwana na kumuomba, kunazo nguvu atakazokutia. Biblia imenena nasi. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake na akawaambia ya kwamba ningependa tuombe, sababu Kunacho kikombe mbeleni, na kama tutazidi na kuomba, hakika Bwana atatuondolea. Haikuondolewa kikombe hiki, lakini katika ile hali ya kuomba Mungu alimpa nguvu kwa kukabiliana na kile kikombe. Hivyo basi, mtazamaji wangu wa Undugu TV, wewe unaomba. Yesu Kristo aliomba mpaka jasho likawa damu. Wewe unaomba sababu kunayo matatizo yako pale mbeleni, kunazo shida ziko pale mbeleni. Wewe unaomba sababu kama tunaomba Mungu atatutia nguvu. Mungu wetu atazidi kutupa nguvu ya kuendelea mbele. Biblia imetuambia ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipoambiwa na Mungu wazidi na kuomba. Mstari wa 44, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi wa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuta wanafunzi wake, alikuta wakiwa wamelala usingizi ambao ni wa huzuni. Yesu anapotuona akiwa mbinguni, anaona watu ambao hawajiweki katika ile hali ya kuomba, hawana ile juhudi ya kuomba. Anatazama, anaona huyu ako na matatizo, kunacho kikombe kiko mbeleni, na anaona tunazidi na kulala, tunazidi na kukaa hali ambayo yeye mwenyewe anashangaa. Hivyo basi, mtazamaji wangu wa Undugu TV, Yesu Kristo anatuhimiza siku ya leo ili tukae katika hali ya kuomba. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni wakati wa kuomba, sababu ibilisi ako katika hali ya kutukaribia, ako na maneno katika maisha yetu. Hivyo ina maana tukae katika kuomba. Biblia inasema mstari wa 46, akawaambia, mbona mmelala usingizini? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuhimiza siku ya leo, Mungu ananena nasi siku ya leo, tuzidi na kuomba, tusije tukaingia katika majaribu. Biblia inatuambia ya kwamba persist in pray. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu katika kuomba, hata kama hali ambayo huko hauwezi kuingia katika maombi. Hakika mtazamaji wangu wa Undugu TV, jitie nguvu upate kuomba, jitie nguvu upate kuita Mungu, sababu kikombe ambacho kiko mbele zetu ni kigumu sana. Hivyo ina maana tuombe Mungu, tuite Mungu wakati wowote, tuite Mungu wakati wa huzuni, wakati wa mateso, wakati wa majaribu. Tuombe tusije tukaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni yeye mfano bora kwetu. Tuingie katika maombi. Ingia hilo jambo ambalo kwako unaona haliwezekani, kwa Mungu linawezekana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo unaona kwako ni zito, linawezekana katika maombi. Hilo jambo kwako unaona limekulemea, kwa Mungu linawezekana katika maombi. Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ingia katika maombi. Yesu Kristo aliingia na aliita baba yake aliye juu mbinguni amuondolee kikombe. Wewe unaita nani? Mimi ninaita nani? Sababu wakati ule niko katika hiyo hali, Mungu ananitazama aone nani nitamuita. Wengine wanaita marafiki zao, wengine wanaenda katika njia zao, lakini Yesu Kristo ni mfano. Aliingia katika maombi na akawaambia wanafunzi wake, tuingie katika maombi tusije tukaingia katika majaribu. Pendwa mtazamaji wangu wa Undugu TV, ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Siku 40 ni wakati wa kuomba, ili Yesu Kristo akija kufufuka hata matatizo yako yapate kufufuka. Siku 40 zikikuja kuisha, ni wakati wa kuambia Mungu, mimi nililemewa na ulevi, mimi nililemewa na uzinzi, mimi nimelemewa na usherati. Hivyo Bwana, nataka kufufuka nawe, nisije kukaa katika hali ya mazoea, hali ambayo Mungu hata anielewi.
Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walilala usingizi wa huzuni. Nasi tunaweza kuwa tumekaa katika hali ya huzuni. Hata Mungu akituona akiwa mbinguni, anaona huzuni sababu ya matatizo na hata kazi ambazo tunafanya ambazo zimeenda kando na Mungu. Ni wakati, mpendwa wangu wa Undugu TV, wa kuomba, sababu tukiwa katika hali ya maombi, hakika Mungu aliye juu mbinguni atatuondolea shida zetu, atatuondolea matatizo yetu. Hakuna kuchoka, mpendwa wangu wa Undugu TV, katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jasho letu litatoka damu, hakuna kuchoka. Mpendwa mtazamaji wangu wa Undugu TV, usichoke kuomba, maana shetani anakunyemelea, ibilisi anakunyemelea. Usichoke kuomba. Mpendwa wangu wa Undugu TV, usichoke kuomba, usichoke kukaa katika magoti na kuomba, usichoke kuita Mungu. Ni wakati wa kuomba. Hata dunia inapotingisika, hata uchumi unapopanda, mpendwa wangu wa Undugu TV, si wakati wa kunena, si wakati wa kuona mambo yakiendelea, lakini ni wakati wa kukaa katika kuomba. Kunazo nguvu, mpendwa mtazamaji wangu wa Undugu TV, katika maombi. Kunazo nguvu ambazo ni powerful katika maombi. Ingia katika maombi, muite Mungu wakati wa shida, wakati wa dhiki, naye Mungu aliye juu mbinguni atakutendea wema wake. Bwana abariki neno lake. Amina. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru, tunakupenda kama watazamaji wa Undugu TV kwa sababu ya kunena nasi kupitia kwa neno lako ambalo Mungu wetu wa mbinguni umelileta kwetu na ambalo umetubarikia kwalo. Tunasema ni asante, maana tumejua ya kwamba kunazo nguvu katika maombi. Hivyo Bwana, tunahitaji nguvu kutoka kwako, kwa sababu tunapoingia katika maombi tunachoka, tunaona bado maombi hayajajibiwa, lakini kunazo nguvu kama tutaendelea na kujitia nguvu katika kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, bariki neno lako, bariki mtazamaji wa Undugu TV, na wacha nguvu hizi zikatuingie ili tukae katika kukuomba, tukae katika kuomba, sababu Bwana, kama hatutaomba tutaingia majaribuni. Bariki neno lako Bwana, na Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Nguvu zilizoko katika maombi. Mpendwa mtazamaji, maombi ndio kila kitu. Maombi, maombi kila wakati. Tudumu katika maombi, maana maombi yako na nguvu. Maombi iko na nguvu kabisa ya kuweza kukufungulia mlango, kuweza kukufungulia hata baraka zako. Hivyo basi usichoke, endelea na kujipeana kabisa. Usije ukafikia wakati ukaona ya kwamba yani umeweza na kuomba sana, nimeweza na kuombea hili jambo kwa miaka mingi. Mungu ndiye anayejua. Mungu ndiye ambaye anakuelewa katika kile ambacho unaomba kutoka kwake. Unaweza yani kukaa ukiwa tu unaendelea na kuombea hilo jambo, sio kumaanisha ya kwamba yani hautajibiwa. Majibu utaweza na kuyapata. Usichoke, endelea na kujipeana kabisa kila wakati. Omba Mwenyezi Mungu, endelea yani inakutia bidii kuomba hilo jambo ambalo unaliombea, na hakika ipo siku utaweza na kutoa ushuhuda na kusema ya kwamba kweli nimeweza na kujibiwa. Kweli ni kweli imechukua muda, lakini nimeweza na kujibiwa. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Tumeweza na kujua ya kwamba kweli maombi, kupitia kwa maombi hata tunatiwa nguvu mpya ya kuendelea na mbele. Mtazamaji wangu, tuzidi na kuomba kila wakati. Maombi tu tutaweza na kupigana na zile vita Yaani zile vita za giza kupitia kwa maombi. Hakuna njia ingine. Ninakutakia siku njema wakati ambapo utaendelea na kutafakari hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, na kuendelea na kuona na kujua ya kwamba maombi ndio kila kitu na kuna nguvu katika maombi. Siku njema, siku ya baraka. Mungu aendelee na kukulinda, Mungu aendelee na kuwa pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Shalom.